Katika Ufunuo 13 wanatuonyesha ishara mbalimbali ambazo mpinga Kristo amewezesha nabii wa uongo amewezesha mpinga Kristo ama sanamu ya mpinga Kristo kufanya miujiza, kufanya ishara. Wapendwa, ishara zote, miujiza yote usiichukulie kama ni ya Mungu. Mtoto wa Mungu, elewa kwamba leo alama ya kuwa Mkristo siyo kutenda muujiza. Alama ya kwenda mbinguni siyo kusema kwa lugha. Alama ya kwenda mbinguni siyo kuombea wagonjwa wanapona. Alama ya kwenda mbinguni ni kuwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Hiyo ndiyo alama. Sababu kuna pepo ambao wanafanya miujiza. Mpinga Kristo, nabii wa uongo, walipokuwa wanafanya miujiza mbele ya watu, wakishusha moto kutoka mbinguni, unaona kwamba walikuwa anime na pepo ambaye alifanana chura. Kila mmoja ndani mwake alikuwa na pepo ambaye anafanana chura na ambaye alimpa uwezo wa kufanya huo muujiza. Tunaona pale kwa Ufunuo 16 vile zile pepo sasa zinatoka ndani mwao. Katika kinywa ya kila mmoja pepo huyo anadondoka hadi chini. Haya yote tunayasema ni katika ulimwengu wa roho. Usianze niuliza walitapika au ilifanyika nini. Hapana, ni katika ulimwengu wa roho vyura walitoka vinywani mwa hao watumishi wa shetani, shetani mwenyewe na watumishi wake wawili. Na Biblia inaonyesha kwamba hawa walienda kuwashawishi wafalme. Unasikia, hawakwenda kuona hawa watoto wadogo, hapana. Wako katika ngazi ya juu, wako wa cerveau moteur. Tukiona kwamba Beelzebul tulimuona ni cerveau moteur, lakini alikuwa na wa contre-maître wake. Wa contre-maître wake ni huyu ambaye alijiita Legioni, ni contre-maître wa Beelzebul. Huyu ambaye wanajiita pepo watatu wanafanana vyura, ni wa contre-maître. Wa contre-maître ni wale ambao wanatimiza mpango wa kiongozi mkuu. Beelzebul yuko na mipango na mapepo ili kutimiza mambo fulani fulani, naye hupana ripoti kwa baba yake mkubwa ambaye ni shetani na Ibilisi. Na wakontremaître wake hawa wanatimiza hayo. Sasa hawa watatu watatimiza ushawishi wa wafalme ili wajiweke pamoja kwa ajili ya kupiganisha wa taifa la Mungu wakati huo wa vita ya Armageddon. Vita ya Armageddon si vita ya Wakristo, sababu Wakristo watakuwa tayari wamekwenda, hawatakuwa katika hiyo vita ya mwisho. Itasimamishwa na Yesu akija na Wakristo, lakini watajiweka pamoja ili wapiganishe taifa la Mungu ambao ni Israeli. Ukisoma Ufunuo 12 unasikia ya kwamba ilibidi Mungu afanye iwezekanavyo apatie yule mwanamke ambaye ni mfano wa Israeli, ampatie mabawa aende kujificha, sababu vita vitapamba na viko vigumu. Na ndio maana Biblia inasema siku hizo azingelifupisha, aseme hakuna hata mmoja ambaye angeliokoka. Wanaposema hakuna hata mteule ambaye angeliokoka, sio kanisa wanasema hivyo. Wanaposema siku zile zisingelifupishwa, hakuna yeyote angeliokoka mteule. Hapa lezeli wenye wanasema hapo sio kanisa, lakini ni taifa la Israeli. Sasa hawa mapepo, ninarudia katika somo langu nisipotee, hawa mapepo watapewa uwezo wa kukusanya wafalme ili wapigane vita ya Armageddon. Kwa ngazi ya mapepo tunaona vitengo vitatu, viko vingi tu, Ukiangalia jina za mapepo ni nyingi sana, hatuwezi kuzimaliza leo, hatuwezi kuzisema tukazimaliza. Kuko Azaleli. Tumeona Azaleli katika Agano la Kale ni pepo ambaye alikuwa anapewa ile mbuzi ambayo haikuchaguliwa kwa ajili ya kutoa kafara kwa ajili ya msamaha wa dhambi wa Waisraeli, sababu walikuwa wanapeleka mbuzi mbili na wanapiga kura, moja inakubaliwa inatolewa kafara na damu yake inakwenda mbele za Mungu, nyingine inayokataliwa haingestahili kuliwa, inafukuzwa katika kambi, inamwendea Azaleli, mkuu ama pepo wa mbuzi. Wako wengi, pepo ni nyingi, na hapa niko ninatoa tu vitengo vikubwa vikubwa, sababu tukiingia demonology tutakutana, hatutaweza kumaliza leo. Nina kitabu ambacho kinasema juu ya majina ya mapepo na kinagusia majina, page 11 zote ziko zinasema juu ya majina ya mapepo. Sasa ukizungumzia mapepo huwezi ukamaliza leo. Tuingie katika uongozi mwingine, kisha uongozi wa Beelzebul. Tunapata uongozi wa Abaddon ama wa Apolioni. Huyu Apolioni ama huyu Abaddon ni malaika wa kuzimu, anasimamia na kuongoza kuzimu. Niliwaambia ya kwamba tunaposema kuzimu tusifikirie tu umiliki wa shetani. Hapana, kuna kuzimu ambayo Mungu anamiliki, ambako roho zinakwenda, ziwe za watakatifu, ziwe za wapagani, zinakwenda, na huko kunakuwa utofauti. Sehemu moja ni sehemu ya mateso ya roho, na sehemu nyingine ni sehemu ambayo inaitwa kifua cha Ibrahimu. Pia kunakuwa kuzimu ya shetani, nilisema hivyo. Na hii kuzimu ya shetani inasimamiwa na Apolioni ama Abaddon. Nilisema kwamba tutasoma hiyo vesi katika Ufunuo wa Yohana sura yake ya 9 na mstari wa 11. Biblia inasema hivi: na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni, na kwa Kiyunani ama Kigiriki analo jina lake Apolioni. Nasikia kwamba hapa kulikuwa na pepo ama malaika ambao walitoka katika shimo ili kwenda kuleta mauti katika ulimwengu, lakini wanawaita hapa kama ni nzige. Nzige ambao wanafanana farasi, wako tayari kwa ajili ya vita. Wanasema vichwa vyao vikoweko taji ya dhahabu na uso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu. Muangalie, inaitwa nzige, lakini hii nzige iko na uso kama ya mwanadamu na inatembea kama farasi. Kisha zilikuwa zinaongozwa na malaika ambaye anaitwa Abaddon ama Apolioni, ambaye ni mkuu, wanasema malaika wa kuzimu. Malaika wa kuzimu, yaani kiongozi mwenye anaongoza kuzimu anaitwa Apolion. Mara kwa mara kuna watu wanaenda kuzimu katika ulimwengu wa roho na wanasema nimemwona shetani huko, na unaweza kutana hawadili na shetani mwenyewe, lakini wanadili na pepo ambaye ndiye kiongozi wa pale, akijifanya kuwa shetani, na anaweza kumpatia kila kitu. Sababu kuna wale wanadili na shetani wanaume, kuna wale wanadili na shetani wanawake, na hawa wote ni watumishi na wajakazi wa shetani Ibilisi. Wengine ninataka kuwataja ni malaika wane ambao wanafungwa kwenye mto Efrati. Hapo chini tu kisha kusoma habari za Abaddon, wanatupatia wengine malaika wane ambao ni malaika wa vita, lakini vita yao ni ya hatari, sababu Biblia inaonyesha ya kwamba watapunguza dunia kiasi cha nguvu. Ndio maana Mungu kawafunga, sababu wao ninaweza sema wanaitwa labda wa sans pitie. Tunawaona hao wanaitwa ni wa sans pitie. Hao askari wane tunawasoma katika Ufunuo tu hiyo 9, sasa mstari wa 15 na 16. Wanasema wale malaika wane wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu, un tiers, moja ya tatu ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Ukisikia 20,000 mara 10,000, yani ni milioni 200, 200 millions, ndiyo waaskari ambao hawa malaika wane waliongoza. Yani kila mmoja alikuwa na 50 millions ya jeshi. Nikasikia hesabu yao. Hivyo hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao walikaa juu yao, wanadirihi kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao kutoka moto na moshi na kiberiti. Hawa ni wamalaika ambao wako tayari kuja kuangamiza dunia, na watangamiza moja ya tatu ya dunia. Hii ni parapanda ya sita na inasubiriwa, sababu parapanda ya sita ikilia, ya mwisho itapiga. Ya mwisho ni ya saba, sababu Ufunuo inatuonyesha kwamba kuna parapanda saba, na hii ya saba ndiyo ya mwisho, na tunasemaga tunangoja parapanda ya mwisho. Sasa kwa parapanda ya sita, ndio maana unasikiaga watu wanasema ya kwamba kuko kunaandaliwa vita ambayo itamaliza un tiers ya ulimwengu. Un tiers ya ulimwengu leo inapatikana Asia. China na Inde wanafanya un tiers ya ulimwengu. Na watu wanafanya utafiti wanasema kwamba hii milioni 200 ya waskari Washinwa wao wenyewe wanaweza ifikisha kwa vita hiyo. Hatujui hii vita itaanzia wakati gani, lakini Biblia inaonyesha kwamba ni mto Efrati ndio kwenye walikuwa wanafunga na wanafungwa. Na huo mto Efrati ni mto ambao unapatikana huko Syria, Iran, Iraq, yani nchi za Waarabu. Huko kwenye nchi za Waarabu kutatokea vita moja kubwa ambayo itaangusha moja ya tatu ya ulimwengu wakati baragumu ya sita itapigwa. Tuelewe ya kwamba tuko karibu ya hii vita. Baragumu ya sita iko karibu kupigwa na mwisho ya saba itachukua. Nikamate wengine wa malaika, sababu tuko tunajifunza kuhusu wamalaika walioanguka. Wamalaika wengine walioanguka ni wale ambao wanadhibiti dunia. Kuna wamalaika ambao wanadhibiti dunia, na hawa wamalaika tutawajifunza. Wao ndio wanadhibiti siasa ya dunia, wao ndio wanadhibiti dini za dunia. Hii Illuminati, hii Freemason, mara kwa mara tunasema aseme Ni nguvu gani za shetani ambazo zinawatumikisha? Ni hawa wa malaika, wa malaika wanaoongoza dunia. Tumewasoma katika Ufunuo 16:10, hapana, katika Ufunuo tafadhali, katika Waefeso 6:12. Hawa wa malaika wanaitwa hivi. Wa kwanza wanaitwa ni wafalme. Ndio maana Biblia ilisema kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali tunashindana na falme. Ya pili tunashindana na mamlaka, kategoria ya pili. Ya tatu aseme wakuu wa giza hili. Tumeishaona wale wanne ni majeshi ya mapepo wabaya, hiyo ni Beelzebul anayeongoza. Lakini hawa watatu, falme, mamlaka na kisha wakuu wa giza hili, ni tatu. Hizi ndizo pepo ama hizi ndizo, hawa ndio wa malaika ambao wanaongoza dunia, wanaongoza wa presidenti, wanaongoza wa homme d'affaires wakubwa wa Bill Gates, wako anime na hizi pepo, falme, mamlaka na wakuu wa giza. Tutakuja kuvisoma, kuvijifunza vizuri wakati tunajifunza kazi. Kwa hiyo usizanie Beelzebuli ndio ataingia ndani ya president. Hapana. Malaika ambaye iko appointed kuingia ndani ya president anaitwa falme, sababu sisi tunashindana juu ya falme. Ukiangalia silaha ambazo walitupropozea hapa ili kupambana na hawa watu, nyingi nyingi ukiona ni vitu ambavyo haviombi vita kali, lakini pia ni vita kali. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Unasikia, ni siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mumejifunga kweli. Sina kwa duniani, ili upambane na hizi pepo, ili upambane na hawa malaika, inabidi uwe kinywani mwako na kweli. Niliwaambia kwamba shetani ni baba wa uongo. Ndani mwako muonekane kweli. Njo silaha ya kupambana na hawa. Hii hawa wa malaika wanaoongoza dunia utawashinda tu kwa kweli, na hiyo uivae kama mkaba kiunoni. Aseme uvae dirii ya haki kifuani. Haki ndiyo inahitajika. Ukisikia dunia wako wanasema haimuna haki, hakuna atendaye haki, hakuna aliye anayesimama katika haki, sababu hawa wa malaika wanadhibiti dunia. Ndio maana unaangalia silaha ambazo tunaambiwa tuzivae ni zile silaha za kuwashusha. Kweli, dirihi ya haki, kisha wanatuambia na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Unaona kwamba kushinda pia ni wakati tunatangaza habari njema. Ndiyo maana unakutana ulimwenguni kote wanaotangaza habari njema hawa wanawaua, sababu ni silaha ya kuwashinda. Tunapotangaza wokovu kwa watu, tunatikisa kiti chao na inakuwa silaha ambayo tunawapiganisha. Kwa hiyo wao wanasimama wapiganishe injili. Malaika wanaoongoza dunia ni hawa ambao tunaowataja. Wanadhibiti siasa, wanadhibiti uchumi, wanadhibiti dini, wanadhibiti finance, ekonomi, wanadhibiti hivi vitu vyote. Sababu ukiangalia jinsi silaha zilienda zinatajwa, ni silaha za kuwashinda. Ukiwa na kweli, ukiwa na haki katika hii dunia, ukianza kutangaza habari njema, utapigwa vita na hawa wafalme na hawa watawala na hawa wakuu, le prince de ce monde de ténèbres.
Ndivyo Biblia ya Kifaransa inasema, le prince de ce monde de ténèbres. Ingalau Kiswahili inasema juu ya wakuu wa giza hili, Kifaransa inasema le prince, wakuu wa ulimwengu huu wa giza. Kisha wanasema zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Unaona kwamba silaha ambazo wanatupropose hapa ndizo watu huwa wanabeba, lakini unakutana wanashambuliwa. Tunaelewa ya kwamba sisi tunashindana na falme, tunaelewa ya kwamba tunashindana na mamlaka, tunaelewa ya kwamba tunashindana na wakuu wa ulimwengu huu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya. Na nimeonyesha kila kiongozi jinsi alivyopangwa na shetani ili kuongoza dunia, ili kuongoza ulimwengu wa roho. Sababu Beelzebuli yeye anaongoza ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mapepo, ulimwengu ambao hauonekani kwa nyama. Lakini hawa malaika wanaoongoza dunia, falme, mamlaka, wakuu wa ulimwengu huu wa giza, wao wanaongoza vitu vinavyoonekana. Crise economique ikikuja ni wao ndio wanaileta. Sijui magonjwa hii ambayo tuko tunapata hii corona nini, ni wakuu, ni wafalme, ni wakuu wa ulimwengu huu wa giza, ni mamlaka ndio wanafanya hivyo vitu. Na Biblia inatupatia silaha za kupambana nazo. Kwa mwisho wa ambaye tunakwenda kumalizia eko ni yeye mwenyewe baba yao Shetani. Mnaona tunatoka kwa Beelzebul, Abaddon, malaika wane ambao wanafungwa jeshi ama legioni, pepo watatu wa vyura, malaika wanaoongoza dunia, na wote wako katika nini? Domene moja moja, kila mmoja, kila mmoja. Tutaenda kuona hawa mapepo wamekuwa appointed kufanya nini. Tutakuja kuona hawa malaika waongozao dunia wako appointed kufanya nini. Tutakuja kuona hivyo vyote. Na yule ambaye anawasimamia wote, yule anayewasimamia wote kabisa ni Shetani. Nilisema kwamba anaitwa baba wa malaika na watenda maovu wote. Ukisoma Yohana 8:41 na 44, wanasema yeye ndani mwake hamuna kweli. Vyote anavyovifanya ukizania ni kweli, utajidanganya, ni uongo mtupu. Yohana 8:41, Biblia inasema ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa, sisi tunaye baba mmoja, yani Mungu. Kisha Yesu akawajibu 44, na ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mupendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo uongo. Nilishagusia hizi habari za uongo. Shetani ni mumiliki wa kampuni ya uongo. Anapatia wengine kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya vile, kufanya hivi, lakini yeye anamiliki kampuni ya uongo. Ni baba. Yaani kila kitu ambacho kinafanyika shetani anakifanya kwa njia ya uongo.
Kupitia uongo, hamuna kweli ndani yake. Basi kwa leo tunaachia hapa katika kuona mipangilio jinsi inavyopangiliwa. Kesho tutaendelesha tuone sasa kazi. Tumeona kwanza mpangilio, jinsi wako wanapangiliwa. Tutaenda kuona sasa kazi zao katika ulimwengu huu, kazi wanazozifanya katika dunia ni kazi gani? Hiyo itakuwa fundisho la kesho. Leo tusimamie hapo. Mungu awabariki, awe pamoja na ninyi. Neema ya Bwana iendelee kuwajuza.